Kajala amekwisha tua nchini Burundi ambako amekwenda maalum kwa ajili ya tukio la wanawake ama event inayohusu mambo ya wanawake, na itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023 ikiangukia kwenye siku ya Jumatano. Sasa amepokelewa na MISTA Champagne ambaye unafahamu amekuwa akiongea sana na alikuja hapa SnS nikafanya naye interview, akasema wazi kwamba anampenda na kumkubali sana Kajala. Anatamani pengine siku moja apate hata nafasi tu ya kukutana naye. So hii imekuwa ni siku kubwa sana kwa MISTA Champagne kiukweli, kwa kuweza kufanikisha ndoto yake ya kumuona na kukutana naye Kajala. Nimeona amempiga mpaka busu hapa. Ameishia hii video Champagne kwenye page yake ya Instagram, na hii ni baada ya Kajala tu kuwasili nchini Burundi. Unafahamu tukio hili limekuwa kubwa na Champagne naye kwa sababu ya kutrend na masuala haya ya Kajala, naye atakuwa akiperform ama akitumbuiza kwenye tukio hili. Nimeona pia matangazo. Kwa hiyo ni kama imeingia pia katika upande wake kibiashara, kumpa chochote kitu, lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni kumpata Kajala. Amemtolea mpaka wimbo na nini, na uliona Kajala namna ambavyo pengine alikuwa na react baada ya kuona hii love kutoka kwa MISTA Champagne. Tusubiri tuone mengine kama atafanikiwa kutokea yale ambayo amekuwa akiyawish yatokee ama amekuwa akiyaomba yatokee, kwa maana ya kumpata Kajala kimapenzi. Ndoto ya kwanza kukutana naye imekwisha timia. Penzi litatokea. Unaionaje hii? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Bafana yote Kajala shafika, mwanamke wa kiana sana, mzuri sana. Bo, wenye batasirika bajitupe momai. Donc ni soin na soin. Oh Kajala, tupatie bisous.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.